Mfumo wa ugavi wa bidhaa za afya au Health Commodities Supply Chain System una changamoto kadhaa, na miongoni mwa changamoto hizo ziko upande ule wa vituo vya kutolea huduma za afya. Japo kuna nyingine pia ziko katika pointi nyingine za supply chain, lakini kuna ambazo ziko upande wa vituo vya kutolea huduma za afya ambapo ndio bidhaa hizi zinatumika, zinatoka kwenye hivi vituo zinakwenda kwa wateja. Baadhi ya changamoto ambazo ziko kwenye vituo hivi vya kutolea huduma za afya ni kuwa na bidhaa nyingi kuliko kiasi kile ambacho kinatakiwa, hiyo tunasema ni overstock. Halafu vituo vinaweza kuwa na bidhaa chache kuliko kiasi kile kinachotakiwa, hiyo inakuwa ni understock. Alafu vituo vile vile vinaweza visiwe na baadhi ya bidhaa hizo, hiyo ni out of stock. Sasa ili kuondokana na changamoto hizi au kuzipunguza hizi changamoto, ni muhimu kufahamu kiasi sahihi cha bidhaa za afya cha kuagiza. Vituo hivi vinaagiza bidhaa bohari ya dawa au MSD. Sasa ni muhimu sana kwa kituo kujua kiasi sahihi cha bidhaa hizi cha kuagiza ili kuweza kuondokana na matatizo haya ambayo nimeyataja. Sasa kwenye makala yetu hii ya leo tutakwenda kuzungumza kuhusu namna ya kufahamu sasa kiasi sahihi cha kuagiza cha bidhaa hizi za afya. Tutakwenda kuzungumza kuhusu kiasi sahihi cha kuagiza. Hapa tunazungumza kuagiza bidhaa za afya. Japo badala ya kusema bidhaa za afya wengi wanasema dawa, lakini na wakati fulani katika makala hii nitakuwa natumia haya maneno kwa kuyachanganya, lakini namaanisha bidhaa zote za afya, ila kuna angalizo nitatoa kidogo. Kabla hatujaenda kwenye somo hili, vizuri tukafahamu mfumo mzima wa kuagiza bidhaa za afya uko namna gani. Ni kwamba kwa Tanzania miaka kadhaa nyuma tulikuwa tunaagiza bidhaa hizi za afya kila baada ya miezi mitatu, kwa maana ya tunaagiza mara 4 kwa mwaka, ambayo tulikuwa tunaita ni quarterly basis. Tunaagiza on quarterly basis, vituo vinaagiza bohari ya dawa au MSD. Baadaye ilifanyika review, Holistic Supply Chain Review mwaka 2017, ambapo ili kutatua baadhi ya matatizo au changamoto ambazo zilikuwa kwenye mfumo huu, ikaonekana kufanyike mabadiliko kidogo. Mabadiliko hayo yalileta mfumo ambao unafahamika kama ni redesigned logistics system. Yani wali redesign hiyo logistics system. Baada ya kufanya redesign kui redesign hiyo logistics system, badala ya kuagiza sasa mara 4 kwa mwaka, sasa tunaagiza mara sita kwa mwaka. Na kama tunaagiza mara sita, hiyo inamaanisha ni tunaagiza kila baada ya miezi miwili. Kila baada ya miezi miwili vituo vya kutolea huduma za afya kwa maana ya zahanati, hospitali pamoja na vituo vya afya wanaagiza dawa au bidhaa za afya MSD kila baada ya miezi miwili. Mfumo ambao unatumika kwa ajili ya kuagiza, mfumo wa kielektroniki unaotumika ili kuagiza bidhaa hizi MSD unafahamika kama ELMIS. Kwa hiyo hapa kwanza tunatakiwa tufahamu kwamba tunaagiza kila baada ya miezi miwili, ambao ni utaratibu tunaoita ni bi-monthly basis, maana kila baada ya miezi miwili tunaagiza, na tunaagiza kwa kupitia mfumo wa kielektroniki unaoitwa ELMIS. Hii ni Electronic Logistic Management Information System. Hii ELMIS inazungumza, hii ELMIS inamilikiwa na Wizara ya Afya, au tunasema iko chini ya Wizara ya Afya. Ni mfumo ambao uko chini ya Wizara ya Afya. Sasa huu mfumo tayari unasomana na mfumo wa bohari ya dawa ambao unafahamika kama EPICA 10, E10.
Na hapo nyuma kulikuwa na E9 na huwa wana upgrade kila baada ya muda. Kwa hiyo order inatengenezwa kutoka kwenye ELMIS, baadaye inaenda kusomwa kwenye E10 ambao ni mfumo sasa wa ambao MSD wanatumia. Sasa katika hii ELMIS taeleza kidogo ili tufahamu vizuri. Kwenye hii ELMIS kuna program kadhaa, kwa sababu hizi bidhaa za afya ziko katika makundi kadha wa kadha. Na hapo nyuma kabla ya kuja na huu mfumo wa redesigned logistics system, utakuta bidhaa kama za ARV, zile bidhaa zinazotumika kwa ajili ya kutibu au kupambana na ukimwi, zilikuwa na mfumo wake, zilikuwa na programu yake tofauti ya kuagizia. Hizi bidhaa zingine essentials na programu yake, labs na programu yake, TB na kadhalika, ila baadaye zimepunguzwa, tukabaki na mifumo mikubwa kama mitatu. Kuna redesigned ILS, redesigned integrated logistic system, alafu tuna redesigned lab, alafu pia tuna redesigned TB. Hizi ni programu ambazo ziko ndani ya huu mfumo wa ELMIS. Sasa katika hii makala ya leo nitakwenda kuzungumza zaidi hapa kwenye redesigned ILS kwa sababu huku kwenye lab kuna baadhi ya product, kwa sababu bidhaa vile vitendanishi kwa mfano vya maabara hivi ambavyo ndio vinapatikana hapa kwenye redesigned lab, kuna baadhi ambavyo viko kwenye categories ambazo havitaweza kuzungumzwa au kuwekwa kwenye mfumo wa maximum minimum ambao nitakwenda kuzungumza hapo baadaye ili tujue kiasi halisi ambacho tunatakiwa kuagiza. Kwa hiyo nitakaa hapa kwenye redesigned integrated logistics system ambapo hapa kuna dawa essential medicine, kuna dawa za HIV pia ziko humo siku hizi, alafu pia kuna dawa zile ambazo zinashughulika na NTD, kuna dawa pia ambazo ni nasema au supplements za lishe, zote ziko kwenye mfumo. Kwa mfumo unabeba vitu vingi kidogo, nitakwenda kuzungumza kwa upande huo na kila kituo, manake hii redesigned lab utaipata kwenye vituo vichache, sio vyote, vile ambavyo vina maabara na vina wataalamu wanaoweza kufanya hizo kazi. TB pia utakuta kwenye vituo vichache, lakini vituo vingine vyote lazima vina redesigned ILS. Sasa baada ya kuzungumza hayo kuhusu hiyo mifumo, tuje sasa kwenye namna ya kujua kiasi cha kuagiza, kiasi sahihi cha kuagiza bidhaa hizi za afya. Iko hivi, kabla ya kuagiza kuna analysis au kuna uchambuzi kadhaa kadhaa unatakiwa ufanyike, na unaweza ukafanya uchambuzi kwa namna nyingi. Kuna technique nyingi za kufanya uchambuzi kwenye supply chain na inventory management. Unaweza ukatumia njia ambayo inafahamika kama ABC technique au ABC analysis system, ambayo hii unagawanya zile bidhaa zako za afya kwenye makundi hayo matatu A, B na C kulingana na gharama zake. Halafu kuna taratibu mwingine ambao au tekniki nyingine ambayo inaitwa VEN analysis system. Hii ni vital, essential na non-essential system ambayo unagawanya hizi bidhaa za afya kwenye makundi kulingana na umuhimu wake kwa wateja. Hapo tunaangalia umuhimu kwa wateja. Hii ya kwanza ya ABC tunaangalia tu gharama na ni inafanana kiasi fulani na ile Pareto principle au ile ambayo wengi mnafahamu kama 80-20 rule au Pareto principle, hiyo ABC. Sitaenda sana huko kwa leo, tutazungumza wakati mwingine labda. Alafu hiyo VEN tunaangalia umuhimu wa hizo product kwa wateja. Kuna ambazo ni vital, ni muhimu sana, kuna ambazo ni essential, umuhimu wake wa wastani hivi, alafu kuna ambazo sio muhimu sana, lakini sio kwamba hazihitajiki, ni hizo ni non essential. Hiyo ni namna ya pili. Namna ya tatu tunaweza tukatumia maximum minimum inventory control system, ambayo hiyo sasa ndio tutakwenda kuzungumza hapa. Ziko na namna nyingine, lakini tusiende huko sana kwa sasa. Kwa hiyo kwa sasa tutakwenda kuzungumzia ambayo inatumika kwenye mfumo wetu kwa kiasi kikubwa, ambayo ni maximum, inaitwa maximum minimum inventory control au inventory management technique au system. Yes. Sasa Hii max min system au inventory management system yenyewe lengo lake kubwa ni kuhakikisha bidhaa zinapatikana kwa kiasi ambacho ni optimal kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo yenyewe inadili sana na quantity za kila bidhaa ya afya. Katika hii max min inventory system tuna maximum stock level, ambayo hii maximum stock level ni kile kiasi cha juu ambacho kituo kinaweza kuwa na bidhaa hizo, yani haitakiwi kuzidi hapo, ndio kiasi cha juu cha mwisho. Ukizidisha hapo ndio unakuwa sasa unasemekana una overstock. Manake kwenye huu mfumo kwa sasa hivi tunataka uwe na bidhaa ambazo zinaweza zikatumika miezi ambayo sio zaidi ya 4. Kwa hiyo maximum stock level ni 4 months. Muhimu sana kufahamu hili. Halafu tuna minimum, ndio maana max min, tuna minimum stock level. Minimum stock level ni 2 months, miezi miwili. Halafu katika mfumo huo pia kitu kingine muhimu cha kufahamu labda hapo ni na kitu kinaitwa lead time. Lead time ni ule muda ambao unauchukua kutoka umepeleka oda yako MSD mpaka MSD atakapokuletea huo mzigo, mpaka utakapopata hiyo shehena. Lead time ni mwezi mmoja kwa mfumo ambao tunatumia sasa hivi ni 1 month. Alafu sasa utaona hii minimum ni kiasi cha chini, minimum stock level ni kiasi cha chini cha bidhaa za afya ambacho kituo kinaruhusiwa kuwa nacho. Maanake ukiwa na bidhaa zinazotosheleza chini ya miezi miwili ndo tunaanza kusema sasa una understock. Ikiwa zaidi ya miezi 4, kama bidhaa zako zinaweza kutumika kituoni kwako zaidi ya miezi 4, overstock. Chini ya miezi miwili ni understock. Sasa lead time, ule muda ambao MSD inachukua ukishapeleka oda kule kuprocess na hizi oda kupita wilayani, kupita mkoani kwenda MSD na kadhalika, ni mwezi mmoja. Sasa utaona hapa minimum inakuwa miezi miwili kwa sababu kuna kitu kingine tunaita unatakiwa ubaki nacho kinaitwa buffer stock. Tukiwa na buffer stock ya kama mwezi mmoja hivi. Sorry, unakuwa na buffer stock ya kama mwezi mmoja kwa sababu huu mwezi mmoja wa MSD kuprocess oda yako na kukuletea mzigo, inaweza ikatokea lolote, inaweza ikatokea labda mlipuko wa magonjwa kwamba bidhaa zikatumika kwa wingi zaidi, au ikatokea labda hata mvua tu imenyesha, labda wakati magari yale ya MSD yanaleta mzigo, labda akawa anashindwa kupita sehemu fulani, wakatakiwa kutumia ruti nyingine labda ambayo ni ndefu zaidi, na tunajua jiografia ya nchi yetu ilivyo. Kwa hiyo itasababisha kuwe na kamda tena katakapopotea hapo. Kwa hiyo unatakiwa uwe na buffer stock ya kama mwezi mmoja hivi ambayo inaweza ikatosheleza ikitokea kuna changamoto yoyote ambayo imetokea. Kwa hiyo utakuta mwezi mmoja wa lead time na buffer stock mwezi mmoja ndio inakupa hii minimum stock level ambayo unatakiwa kuwa nayo ya miezi miwili. Alright. Baada ya hapo sasa bado tunaenda kwenye kujua kiasi sahihi cha kuagiza. Sasa ili kujua kiasi sahihi ni lazima ufahamu haya mambo. Sasa katika kuripoti taarifa zetu huko kwenye mfumo wa ELMIS ambao kila mwezi tunaripoti, lakini mwezi ambao tunaagiza ni kila baada ya miezi miwili. Maanake mwezi huu kama umeripoti pekee na unaripoti salio la mwisho na siku ambazo dawa hazikuwepo kituoni. Kama mwezi huu umefanya hivyo, mwezi unaokuja maanake unaripoti hizo taarifa pamoja na kuagiza vile vile. Ndio maana tunasema tunaagiza mara sita, tuna cycles sita na 6 cycles. Maanake kama mwezi huu umetoa taarifa hizo mbili, mwezi ujao unatoa hizo pamoja na kuagiza vile vile, kuagiza dawa. Kwa hiyo katika kuagiza dawa ukifungua huo mfumo wa ELMIS kuna vitu vya msingi ambavyo nitakwenda kuvitumia hapa ili kueleza namna mambo yanavyokuwa. Moja ya taarifa ambazo utazipata pale kwenye mfumo huu wa ELMIS ni salio la mwisho. Salio la mwisho maana yake kama naagiza bidhaa za afya leo, natakiwa niangalie tarehe ya mwisho wa mwezi uliopita nilikuwa na salio kiasi gani la bidhaa hiyo. Bidhaa zote ambazo naziagiza, hizi taarifa zote natakiwa ziingizwe kwenye mfumo. Kwa hiyo tuna salio la mwisho ambalo salio la mwisho tunaliita salio la mwisho, tulipe herufi D. Najaribu kutumia herufi zile ambazo ziko kwenye mfumo, lakini natamani sana uelewe concept iliyoko hapa ili ije ikusaidie mwishoni. Kuna sehemu ya muhimu sana mwishoni ambapo ndo watu huwa wanaweza wakafeed data au kwa bahati mbaya au kwa kutokujua ukaweka data ambazo sio sahihi kwenye mfumo, alafu mfumo ukagenerate kiasi cha kuagiza ambacho sio sahihi na wewe ukaacha vile vile, jambo ambalo sio sahihi kabisa. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu haya mambo ambayo yako kwenye mfumo. Kwa hiyo kuna salio la mwisho tulipe herufi D, halafu tuna salio la mwisho kama likiwa sifuri, kama mwisho wa mwezi uliopita kabla ya mwezi wa kuagiza ulikuwa na salio la mwisho la bidhaa fulani sifuri, maana kuna siku kadhaa ambazo bidhaa hiyo haikuwepo kituoni. Kwa hiyo kuna taarifa nyingine ambayo inaitwa siku ambazo dawa haikuwepo kituoni, hiyo tuite ni X. Kwenye mfumo pia utaona pale imepewa herufi hiyo X. Hizo ni siku ambazo dawa au bidhaa ya afya haikuwepo kituoni, napewa herufi hiyo X. Halafu taarifa nyingine ya msingi ambayo utaiona pale kwenye mfumo ni Z. Z hii nitaifafanua, ambayo hii ni makadirio ya matumizi. Halafu kuna taarifa nyingine ambayo iko kwenye mfumo pale utaiona inasomeka E. E hii ni matumizi halisi, kwa maana ya unaporipoti pale kwenye mfumo kuna mahesabu yanafanyika pale, wanaangalia ndani ya hiyo miezi miwili ulianza na mzigo kiasi gani. Kama ni vidonge fulani labda vilikuwa 10 ndio ulivyokuwa navyo kwenye hicho kipindi cha miezi miwili ambacho unaagiza. Halafu salio la mwisho ndani ya huo mwezi, tarehe ya mwisho wa huo mwezi kabla ya kuagiza, ukawa labda na vidonge 5. Manake matumizi halisi hapo tutachukua 10 ile ya mwanzo, tutatoa 5 hii ambayo imebaki, kwa tutapata 5 kwa matumizi halisi kwa kipindi hicho cha miezi miwili. Kumbuka hizi ni unaagiza kwa miezi miwili miwili, itakuwa ni 5. Kwa hiyo inawakilishwa na herufi E pale. Sasa ili kuipata hii Z, ambayo hii Z ni kama una adjust, unarekebisha kulingana na baadhi ya bidhaa ambazo labda inawezekana hazikuwepo kituoni kwa siku kadhaa, ili tuweze kujua matumizi halisi baada ya kufanya marekebisho. Kwa maana ya bidhaa inaweza ikawa ilitumika kwa siku 40, sio siku 60. Unajua miezi miwili kwenye mfumo tumeassume ni siku 60. Kwa hiyo kuna ka formula fulani nitaweka hapa na nitakueleza hiyo formula inatokea wapi. Tunasema hivi, haya matumizi E, nasema haya matumizi E yanaendana na siku ambazo bidhaa husika ilikuwepo kituoni, ambazo hizo siku inaweza ikawa ni siku sio zaidi ya 60. Utatoa na siku ambazo dawa haikuwepo kituoni, 60 toa x, siku ambazo dawa haikuwepo kituoni. Kama hiyo dawa ilikuwepo kituoni mpaka mwisho, basi hii x itakuwa ni 0, kwa itabaki hivyo hivyo 60. Alafu hii makadirio ya matumizi baada ya marekebisho, sasa sisi tunataka tupate Z ambayo ni hii ni matumizi halisi kwa siku 60. Nataka tupate kwa siku 60. Kituo kilipaswa kutumia bidhaa kiasi gani. Kwa ili kupata hii Z hapa tuna cross to multiplication, unakuja unapata Z ambayo ni makadirio ya matumizi baada ya marekebisho, na marekebisho maana unafanya adjustment kulingana na siku ambazo dawa haikuwepo kituoni. Z inakuwa ni sawa sawa na E mara 60, kwa sawa na E ambayo ni matumizi halisi mara 60, alafu unagawanya kwa ngapi? Unagawanya kwa 60, toa idadi ya siku ambazo hazikuwepo, idadi ya siku ambazo bidhaa haikuwepo kituoni, 60 toa x, kwa unapata Z. Nafikiri hapo tunaelewana. Sasa ukishapata hii Z, hii Z itakuwa ni makadirio ya matumizi kwa miezi mingapi? Miezi miwili, 2 months. Sasa kumbuka tumesema mfumo wetu wa max min unakutaka kuwa na bidhaa ambazo zinatosheleza kwa miezi isiyozidi 4.
Maximum system yetu miezi 4. Kwa hiyo kila unavyoagiza unatakiwa kuhakikisha kwamba bidhaa zako unazoagiza haziendi kuwa nyingi kuliko ambazo unaweza kutumia kwa miezi 4. Sasa kama hii Z ni matumizi kwa miezi 2, kwa miezi 4 tutafanyaje? Ukichukua 4 gawanya kwa 2 unapata ni 2. Kwa hiyo tunachukua hii tunazidisha mara 2. Yes, ili kupata maximum stock level. Sasa kwenye mfumo huo maximum stock level ni sawa sana kuchukua hiyo Z hiyo hapo, hii hapa unazidisha mara 2. Z times 2 ni Z mara 2 ili upate matumizi kiasi ambacho utaweza kutumia kwa miezi 4 ambayo ni maximum stock level. Nafikiri tunafahamiana vizuri hapo, ambayo hii inapewa herufi Y kwenye mfumo, utaona na herufi Y pale. Ni maximum stock level, kiasi cha juu kinachohitajika ndio hiyo Y. Kwa hutakiwi kuagiza zaidi ya hapo. Lakini kumbuka wakati unavyoagiza kuna salio la mwisho lilikuwa kiasi fulani. Salio la mwisho lilikuwa kiasi fulani, kwa maana inawezekana wakati unaanza ulikuwa na vidonge 60 vya paracetamol. Kwa hiyo kama maximum stock level umepata kama hii Y sasa imekuja ni 100, basi huna haja ya kuagiza 100 zote kwa sababu tayari ulikuwa na salio la mwisho hii E, hii E, no, not E. Salio la mwisho ni D. Ulikuwa na D ambayo inasoma 60. Kwa hiyo ili uipandishe hiki kiasi mpaka kifike 100 utahitaji kuagiza vidonge 40 tu. Kwa hiyo tunasema kiasi cha kuagiza kilichokokotolewa, kiasi cha kuagiza kilichokokotolewa. Sasa utachukua tena hii Y ambayo ni maximum stock level, unatoa na ile salio la mwisho la bidhaa husika ambayo ilikuwa ni D, Y toa D. Ikiwa ulikuwa huna kabisa, zilikuwa zinasoma 0, ndio unaagiza zote kama zilivyo, kama inavyosomeka pale. Y toa D. Maximum stock level unatoa na salio la mwisho ambalo ulikuwa nalo ili upate gap ni kiasi gani uweze kuagiza hizo. Sasa baada ya kupata hii value hapa, ambayo hii kwenye mfumo nafikiri imepewa herufi F kama sijasahau, ni F. Unaweza ukafanya hivi, ukapata mchakato wote ukapata kiasi cha kuagiza ni let's say, tutumie mfano huu, kiasi cha kuagiza ukapata ni 40. Unatakiwa kuagiza vidonge 40, na hivi vidonge hivi ni vidonge, sio vibox, sio paki ya 100. Yaani unatakiwa uagize kwa smallest unit. Kama ni vidonge, kama ni tablets basi ni tablets, kama ni capsules basi ni capsules. Kwa hapa tumesema labda ni paracetamol. Kwa hiyo utaagiza 40, lakini inawezekana kabisa katika kituo chako hauna fedha ya kutosha kuagiza vidonge 40. Ukiweka vidonge 40 pale utaona pale pesa imekuwa kubwa kuliko ambayo kituo kinaweza kulipa, na inaweza kusababisha ushindwe kuagiza bidhaa nyingine. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Kwenye mfumo huu wa ELMIS kuna sehemu ambayo unaweza ukabadilisha wewe mwenyewe. Kuna column nyingine pale, column G, ambayo ina badiliko la kiasi cha kuagiza, kwamba hizi hesabu zote hizi mfumo unakufanyia hizi hesabu, unaingiza taarifa chache sana, nyingine nyingi mfumo unafanya wenyewe. Mwisho kabisa pale sasa umeshapata kiasi cha kuagiza ni vidonge 40, lakini fedha ulionayo inakataa. Unafanyaje? Basi unapunguza, na ukipunguza badiliko la kiasi cha kuagiza ambayo ni hiyo column G, unaweza ukaona labda kwa wewe unaweza ukaagiza vidonge 20 badala ya 40, na unatakiwa uweke sababu kwa nini wewe kulingana na mahesabu ya kwenye mfumo ya taarifa zako inaonekana unatakiwa uagize 40, lakini wewe umebadilisha ukafanya badiliko pale ukaagiza 20. Kwa unaandika sababu pale, labda fedha hazitoshi. Kuna column pale ya kuandika sababu na lazima uiweke, au insufficient funds kwa lugha ya Kiingereza na kadhalika. Sasa ukishafanya hivi, hautakiwi kufanya hivyo alafu ukaishia hapo hapo. Hapana, kwa sababu hili ni tatizo. Wewe ulitakiwa kuagiza 40, umeagiza 20, maanake most likely hapa utakwenda kuishia kwenye understock.
Na baada ya muda usipokuwa makini utaanza kuazima hizi bidhaa kwenye kituo jirani au zitaisha, utakuwa na out of stock, kwa kutakuwa na changamoto pale. Kwa ni muhimu sasa, baada ya kufanya hivi katika vikao vile vya kamati mbalimbali za vituo, kuanzia kikao cha uongozi, kikao cha kamati ile ya impact ambayo ndio kazi yake kubwa inatakiwa kufanya haya mambo, kikao kile kingine cha Medicine and Therapeutics Committee ambayo pia ni kamati ya muhimu sana katika vituo hivi. Mnakaa, lazima mwambizane, bwana, sisi hizi dawa tunaagiza chache kuliko tunatakiwa kuagiza. Na sababu mojawapo, mnafanya root cause analysis, unaweza kukuta fedha ambazo zinatengwa kwa ajili ya kwenda kununua bidhaa za afya haziwekwi kufuatana miongozo, yani hazitoshelezi, miongozo haifuati. Kama user fee inatakiwa kuweka 50% ya mapato yote yatokanayo na user fee au papo kwa papo, lakini haifanyiki hivyo, maanake obviously utakosa fedha za kununua bidhaa za afya. Fedha zinazopatikana kutoka kwenye NHIF pia kama hazitengwi inavyotakiwa, funds hazitatosha. Kama unategemea receipt in kind peke yake, hapo utapata tabu. Lakini inaweza ikatokea pia haya mahesabu ukakuta taarifa zimeingizwa kwenye mfumo kwa namna ambayo sio sahihi. Kwa mfano, wewe unajua kabisa kwamba katika kituo chako matumizi ya labda tuseme kwa uhalisia, labda wateja ambao walikuja wakatibiwa kwa dawa ya amoxicillin kwa mfano, amoxicillin walikuwa wateja 10 wastani kwa mwezi. Hawa wateja 10, kila mteja alichukua amoxicillin 30, tuseme hivyo, assumption hiyo. Kila mmoja akichukua amoxicillin 30, manake 10 mara 30 utapata ni amoxicillin capsule mia ngapi? 300 kwa mwezi mmoja. Kwa sababu haya mambo ukitumia tu system uko unaweka tu data kule alafu zinakuletea taarifa ambazo sio sahihi, ukawa unaacha hivyo hivyo, ndio inaleta shida, inaleta overstock, understock, out of stock. Ni vizuri kuangalia na uhalisia wa kituo chako. Kwa hiyo kwa mwezi amoxicillin unaona zimetumika kama capsule 300. Kwa hiyo kwa miezi miwili kwa uhalisia, kwa wastani miezi miwili manake ni amoxicillin 600. Tunaona taratibu, miezi miwili amoxicillin 600. Lakini kwenye mfumo wewe pale kwenye mfumo, kutokana na kuingiza taarifa ambazo labda zilikuwa zina matatizo, kwa sababu kuna changamoto ya watumishi na nini, wakati mwingine hizi taarifa zinakuwa na shida. Sasa ukakuta kwenye amoxicillin pale imekusomea wastani wako wa matumizi ambao tumesema ni herufi gani pale? Tumesema ni E, au tuseme hii ambayo tumesha adjust kabisa, imekuletea wastani wa matumizi kwa miezi miwili ambayo ni Z. Imecalculate pale kwenye mfumo, imekuletea wastani wa matumizi kwa miezi miwili ni capsule labda 10,000 capsule. Sasa unaona hii tofauti. Wewe uhalisia ambao unauona pale kituoni ni capsule 600, lakini kwenye mfumo imekusomea capsule 10,000. Unatakiwa ujiulize sana kwamba ni nini inatokea, na ndio kazi ya kamati zile za impact. Kwa nini iko hivi? Yaani uhalisia ni huu, lakini mfumo unasoma hivi. Kwa uwezo ukaacha tu ile taarifa ikaenda hivi, hapana, utabadilisha. Kwa sababu ukiacha hivi utaletewa rundo la amoxicillin ambalo wewe mwenyewe utashangaa maboksi yanakwenda wapi. Kumbe ni taarifa uliingiza kwenye mfumo vibaya na hukurekebisha pale kwenye ile column G, uliacha vile vile, basi bohari ya dawa hawana cha kufanya, nakuletea vile vile kama ulivyoagiza. Japo siku hizi baadhi wanaweza kapiga simu, sababu wana vituo vingi. Yaani kuna wakati anapiga simu, bwana, hii mbona mzigo mkubwa sana, hii zahanati inaweza ikatumia hii amount, mnajadili pale. Lakini kabla ya kufika huko, na hakuna haja ya kwenda huko, angalia mwenyewe taarifa zako. Kama wastani unajua ni 600 alafu unaona kabisa inasoma 10,000, unatakiwa ujiulize sasa, kama kwa miezi miwili ni 600, maanake maximum stock level yako tumesema maximum stock level ni miezi 4. Kwa kama miezi miwili ni 600, maanake kwa miezi 4 itakuwa ni hii mara mbili ambayo ni 1200, ni capsules 1200. Kwa unatakiwa kiasi kile cha kuagiza Kama ulikuwa huna kabisa, kama salio la mwisho ulikuwa unasoma 0, basi kiasi cha kuagiza kiwe kinachezea hapa 1200. Kwa inaweza ikawa 1100, 1000, 1300, sio mbaya iki nani kidogo, lakini uje ukute inakuletea 10,000 au 2000, 3000, no, hapo tumekwenda mbali. Hiyo ndio inakuja kuleta shida kwenye overstock, understock na kadhalika. Na hii maana yake ikiwa imeenda hivi italeta overstock. Ikiwa imepungua, unaona inakusomea vidonge 200 badala ya 1200, hii itakuletea understock na baadaye utapata out of stock. Hii overstock itakuletea matatizo mengine mengi kama expiries. Bidhaa hizi zinaweza zika expire, itaingia gharama nyingine ambazo hazikuwa za lazima. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kiasi sahihi cha kuagiza cha bidhaa hizi za afya. Na hapa kwa mfano hii 1200 nimesema kama ulikuwa salio la mwisho ulikuwa unasoma 0, manake utaagiza hizo 1200. Kama salio la mwisho lilikuwa linasoma labda 200, manake mfumo utakupigia mahesabu. Haya mahesabu yanafanyika kwenye mfumo mle mle. Utakuta hutaagiza 1200, utatakiwa kuagiza ngapi? Tumesema unachukua hicho kiasi cha juu kinachotakiwa ambacho ni Y, unatoa salio la mwisho ambayo ilikuwa ni D. Kwa hiyo D yetu 200, kwa hiyo inachukua 1200 toa 200 unapata ni 1000. Kwa hiyo kiasi cha kuagiza kinakuwa 1000. Lakini haishii hapo, nakumbushia tena, hii inakuwa affected na nini? Kiasi cha fedha ulichonacho. Na nitaonyesha kwenye mfumo baadaye, katika makala inayokuja nitakuonyesha haya mambo kwenye mfumo inavyokuwa. Mfumo wa ELMIS namaanisha. Kwa ufupi tu ili upate picha na hivi vitu vinavyotokea kule. Kwa hiyo unaweza ukatakiwa uagize 1000, lakini sasa una fedha ya kuagiza hivi. Punguza pale, usitengeneze madeni. Na ukishapunguza usiishie hapo, mkakae kwenye vikao mjadili kwamba mnafanyaje sasa ili muweze kuagiza hizi 1000 zinazotakiwa, wapi kuna changamoto, makusanyo yanakwendaje? Kwa sababu huduma inavyotolewa, wateja wanavyopata zile dawa na nini au bidhaa za afya nyingine, au wanavyotumia mashine kupatiwa bidhaa fulani, kuna fedha inatakiwa ilipwe. Ile fedha inakwenda wapi? Kuna pasenti inatakiwa itengwe ili iende kwenye bidhaa za afya ili huduma ziendelee, kuwe na uendelevu ama sustainability ya hizi huduma ambazo zinahusiana na dawa kwenye supply chain. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumefika mwisho. Ukiwa na swali tafadhali tuandikie hapo chini kwenye comment, lakini usiache kushare makala hii kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wanafanya kazi katika mfumo huu mzima wa supply chain, mfumo wa mnyororo huu wa ugavi wa bidhaa za afya, especially kule kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, ili wafahamu haya mambo. Kama mfumo unaona unakuletea taarifa ambazo sizo, ujue kabisa utaanza kurekebisha wapi. Unajua kuna changamoto za uhaba wa watumishi na kadhalika, lakini kwa sehemu tunaweza tukaanza kujitahidi kufanya kulingana na uwezo uliopo, kwa sababu hii pia ili kuweza kufanya hivi vitu vyote inabidi kuwe na wataalamu wa dawa wa kutosha, wa famasia, wa teknolojia ya dawa, wa teknolojia ya dawa wasaidizi, kuwe na wataalamu wa maabara wa kutosha, wa lab scientist, lab technologist wao wa kutosha, ili wakati mwingine anafanya haya mambo, mwingine anakuwa yuko anafanya shughuli za labda store, mwingine yuko wodini anaangalia dawa wanazopewa wagonjwa, mwingine yuko sehemu fulani pale labda sehemu ya kutolea dawa, anatoa dawa na anatoa maelekezo kuhusu dawa hizo kwa wateja na kadhalika. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ni tedious, yani linahitaji human resource ya kutosha. Kwa hiyo kwa sehemu ile ambayo wapo tayari ni vizuri tukafanya haya mambo. Na kuna sehemu zimefanyika task shifting, ndio maana nimefanya hii makala ili hata wale ambao sio wataalamu wa dawa ambao wako wengi wanafanya kazi kwenye mfumo huu, ni vizuri wakaelewa hizi ABC ndogo ndogo za kuagiza dawa ili tuondokane na matatizo mengi ambayo yako upande huo, upande wa vituo vya kutolea huduma, kwa sababu mnyororo wa ugavi wa dawa una mnyororo wa ugavi wa bidhaa za afya una pointi nyingi. Hii nimezungumza kwa upande tu wa service delivery. Kuna pointi nyingine pia huku ambazo sitazigusia kwa leo, tutagusia wakati mwingine tutakapojaliwa. Kwa hiyo tuandikie comment ukiwa na swali, lakini tufanye kama nilivyosema hapa na kama miongozo inavyosema. Tumefika mwisho kabisa na kutakia kila laheri katika kufanya haya ambayo tumesema. Bye bye kwa sasa.